Mnajua tuko na kisa kikubwa pale Pwani, kaunti ya Kilifi, ambapo tumepoteza wananchi wengi kupitia mikono ya wahalifu ambao walijifanya ni wahubiri wa neno la Mungu. Wameua watu. Sasa hivi tumefukua maiti 391. Na Jumatatu tunaendelea kwa sababu bado kuna makaburi pale ambayo bado hatujafungua. Mahali tumeweka wakora wa Al-Shabaab na wezi hatari wa ng'ombe ambao ni bandits na watu ambao wanauza madawa ya kulevya na mihadarati na pombe ya sumu, pale pale ndio tumeweka pia wahubiri hatari ambao wanatumia maandiko matakatifu na nafasi ya kuwa viongozi wa kanisa kuumiza jamii na kuleta maafa kama yale maafa tumeona pale Shakahola. Ni watu vile vile wakora na wahalifu ambao wanajificha katika katiba ya Kenya, sana sana haki zetu za kibinadamu. Wanasingizia ya kwamba uhuru ambao katiba yetu imeleta imewapatia uhuru wa kuumiza watu wengine, kuharibu mali yao, kufunga barabara, kutatiza kila mtu isipokuwa wao, na wanasema kuna katiba imewaruhusu kufanya hivyo. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao.